Saa 2 kamili ufungue. Msianze kabla ya saa 2 kamili kwa sababu litakuwa ni kosa la kikanuni, si ndio? Na ikifika saa 10 kamili mmeambiwa askari atasimama wapi? Kwa mtu wa mwisho. Tu observe kanuni, si ndio? Ukisimama kwenye kanuni itakusaidia. Halafu tusitumie uzoefu wa uchaguzi uliopita, si ndio? Ndio maana tunatoa semina, vinginevyo tungekusanya wote wale ambao walisimamia uchaguzi uliopita tukawaambia nendeni vituoni, si ndio?
Ni kiapo kilichoambatana na mafunzo kwa wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya vituo katika halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka huu. Akizungumza mara baada ya kufunga mafunzo hayo, msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya Nsimbo Stephano Kaliwa amewataka washiriki hao kuzingatia kanuni na sheria walizoelekezwa ili kufanya uchaguzi uwe wa amani na haki, huku washiriki wakidai matarajio yao ni kufanya vizuri katika usimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Lengo la hii semina ni maelekezo ya wasimamizi wanaoenda kusimamia upigaji wa kura kwenye vituo vya kupigia kura. Wale wote tuliokuwa nao kwenye semina, hawa wote ni watumishi wa umma na sehemu kubwa ni walimu. Kwa mujibu wa utaratibu, uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa unahusisha watumishi wa umma. Kwa hiyo hao nao waona hawa ni wasimamizi na wasimamizi wasaidizi kwenye vituo. Mtu mwingine atakayeongezeka ni askari kwa maana ya siku hiyo. Kwa hiyo watakuwa kwenye kituo watakuwa watatu: msimamizi wa kituo ambao ndio mkubwa pale, msimamizi msaidizi pamoja na askari atakayekuwepo wakati wa upigaji kura. Wapiga kura wetu tunakadiria kuwa na watu 75,000. Kwa hiyo tunatarajia kwamba vituo vitakavyofunguliwa watu hao, idadi hiyo ya watu watajitokeza, na natoa wito kwa wale wote ambao wamejiandikisha kwenye vituo vyetu. Tulikuwa na vituo 160 wakati wa zoezi la kujiandikisha, na vituo hivyo hivyo ndio tutapigia kura, isipokuwa vituo vichache ambavyo tulijadiliana na vyama vya siasa, tuliitana tukajadili, tukakubaliana. Kwa hiyo tukawa tumesogeza kwenye maeneo ya wananchi, kwa maana ya kwamba mwananchi asitembee muda mrefu. Katika vijiji 28 ambavyo ukiacha eneo la makazi ambavyo tunapiga kura, vijiji 17 katika 28 ni maeneo ambayo wanapigiwa kura ya hapana na ndio. Tunavyo vitongoji 147. Katika vitongoji 147, vitongoji 110 navyo tunatarajia kupiga kura za hapana na ndio. Wito wangu kwa washiriki wa mafunzo ni kuhakikisha kwamba haya tuliyowafundisha kwenye semina ya leo wayazingatie na kuhakikisha pia ile fomu ya matokeo kama tulivyokuwa tunaelezana pale, kwa maana ya kura zilizo hali. Kwanza tunaanza na waliojiandikisha, waliopiga kura, kura halali, kura zilizoharibika. Kwa hiyo hakikisha hiyo hayo maeneo wanazingatia. Hicho ndo kikubwa kabisa, kwa sababu watu tunashuhudia kuna makosa ambayo ukija hali halisi kwenye ground sio kosa lile walilofanya kwenye ile karatasi. Lakini ndio maana nikawaambia kwamba katika muda huu kati ya sasa na tarehe 27 wafanyie mazoezi eneo hilo, kwa maana ya kwamba tunatarajia kwamba matokeo yale yajazwe vizuri, ili ukiangalia hivi unakuwa na uhakika kwamba hawa watu kweli walipata semina na wamefanya kila ambacho walielekezwa.
Sisi tumepata mafunzo, imani kubwa ni kwenda kusimamia zoezi zima la upigaji kura vizuri, ili tusidondoshe kuanzia ngazi ya kijiji, kata, halmashauri, mkoa hadi taifa.
Cha kwanza ni kuhakikisha kwenye kituo kunakuwa na amani, lakini swala jingine ni kuzingatia kile ambacho tumeelekezwa, tusitoke nje ya miongozo ambayo tumepewa kwenye mafunzo haya. Wito wangu mimi kwa wapiga kura ambao nakwenda kuwasimamia ni kwamba wanapaswa kujitokeza kwa sababu kwenda kuchagua ni haki yao ya msingi. Kwa hiyo kama ni haki yao ya msingi wanatakiwa watumie haki hii kuchagua kiongozi wanayemtaka.
Kwanza kabisa unaangalia usalama wa kituo chako cha kazi, lakini pia tunaangalia wale watu wanaokuja kupiga kura, zisije zikatokea changamoto za aina yoyote ile. Mfano kama labda migogoro ya hapa na pale, kuna ile kwamba wanasema kuna ule ubadilifu, sijui labda kama nani watu wanaiba kura. Kwa hiyo Hayo mambo yasiweze kutokea. Kama sisi wasimamizi wa uchaguzi 2024 tumeelekezwa hivyo tuweze kuzingatia mambo hayo.